Esma Platnumz bwana, kile itwao leo kupitia ukurasa wa Instagram anazidi kuzua sana gumzo, hasa kwa wale mashabiki ambao wanapenda kumfuatilia sana Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna ambao hivi karibuni wamebahatika kutuletea mtoto wa Tanzania, mtoto mwenyewe wa kiume, lakini design kama hadi sasa hivi bado hajapewa jina, at the same time mtoto bado hatumjui sura. Sasa sio kesi, ila kupitia interview ambayo amefanyiwa Esma Platnumz ameweza kufunguka mengi sana kuhusiana na mahusiano ya wawili hawa. Kwanza amesema kwamba hawa watu wameweza kuongea sana kuhusiana na yule mtoto kwamba mtoto design kama sio wa Kitanzania kwa sababu nywele zake ni za kishombeshombe, sura ya Kiarabu, watu kama hawamuelewi fulani hivi. Sasa yeye ameweza kusema kwamba yule mtoto bwana, yeye ndo anaishi naye na mtoto anafanana copyright na Diamond Platnumz. Kwa hiyo yeye anathibitisha kwamba yule mtoto ni wa Diamond kwa sababu anasema kwamba nywele ni za kishombeshombe, lakini mbona masikio kama ana masikio meusi hivi, alafu mbona mtoto alizaliwa kama design kule chini pameinuka. Kwa hiyo amesema kwamba mtoto amefuata tabia ya babake kwamba ya ile ya kugusagusa. Sijui lakini nini ambacho kitakuja kitokea kwa mtoto, lakini Esma Platnumz ameweza kusema kwamba yule mtoto amezaliwa viungo vyake vikiwa vimesimama juu. Sio kesi, ila pia akaulizwa kwamba vipi kuhusiana na mapenzi ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, je, unahisi kwamba atafika mbali au tu ndo wale wale wakina Zari Zalina, wakina Hamisa Mobetto au wakina Wema Sepetu? Unahisi kwamba Diamond Platnumz anaweza akamuoa Tanasha Donna siku zinazokuja? Esma Platnumz bwana aliweza kusema kwamba hilo 100% anathibitisha kwamba of course wale watu wanapendana sana, kwa sababu Tanasha Donna ni moja kati ya watu ambao wameweza kuleta sana furaha kwenye familia ya Mama Dangote. Tanasha Donna pia ni moja kati ya watu ambao wanapendwa sana kwenye familia ile, kwa sababu ni binti mmoja mchapakazi, ni binti mmoja ambaye akiingia jikoni basi umwambii kitu, chakula chake ni kitamu balaa. Hayo maneno ameweza kuthibitishwa na Mama Dangote mwenyewe, lakini pia na yule mme wake Mama Dangote. Sasa sio kesi. Akaendelea kwa kusema kwamba yeye binafsi pale nyumbani waga hawamsupport yule mwanamke ambaye anaonekana ana mapenzi ya kizungu, kwamba yeye kazi yake ni kulala na kula, na anaamka asubuhi anapiga mswaki, anafagia fagia, anarudi kulala. Yeye anasema watu kama wale basi design kama hawaishigi kabisa pale nyumbani, timbuli timbuli ambazo watapewa zinawafanya tu wenyewe waweze kuondoka. Sasa maswali yakoepo ni mengi. Je, wenye mapenzi ya kizungu ni wakina nani? Wakina Zarina Hassan ndio maana waliweza kutimuliwa, au wakina Hamisa Mobetto ambao wamezaa mpaka na watoto, lakini mwisho wa siku design kama hawaelewani na Diamond? Huenda sababu ni ndugu, kwa sababu walionekana huenda wana mapenzi ya kizungu ambayo Esma Platnumz ameweza kuyasema kwamba wenyewe aga walei mwanamke ambaye anaonekana na mapenzi ya kizungu, ila wanataka kukaa na mwanamke ambaye ana mapenzi ya Kiafrika bana, mapenzi ya Kitanzania, mapenzi ya kufanya kazi, kuishi na watu vizuri, kuchekeana. Sasa ndo design kama Tanasha Donna hayo mapenzi anayo, ndio maana wameweza kumpokea kwa mikono miwili, na yeye ameweza kuprove kabisa kwamba wale watu ni suni tu ndoa itafanyika, kwa sababu ni mtu ambaye wanamkubali sana Tanasha Donna na hawatakubali kabisa kwamba Diamond amwachie yule mwanamke aende tena kwa mwanaume mwingine. Aise, hayo alikuwa ni maneno ya Esma Platnumz. Lakini pia interview ambayo aliweza kufanyiwa babake mlezi wa Diamond Platnumz, ni ameweza kusema kwamba hajifikirii kwamba ipo siku huyu Diamond Platnumz anaweza akaachana na Tanasha Donna, kwa sababu ni watu ambao wanaendana, alafu ni watu ambao wanapendana sana. Kwa hiyo yeye mwenyewe binafsi ameweza kukiri kabisa kwamba wale watu hawatakuja kuachana, kwa sababu mapenzi ambayo wanaoneshana si mapenzi ya nchi hii bwana, ni mapenzi ya kule uzunguni na nini na vitu kama vile. Kwa design kama Tanasha Donna anaonekana kukubalika sana kwenye familia ya Mama Dangote, at the same time Mama Dangote mwenyewe anamkubali sana Tanasha Donna. Hatukuishia hapo, lakini tukamfuata pia Mama Dangote kumuuliza mawili matatu, lakini kitu ambacho nataka ni kusanua ni kuhusiana na huyu mtoto, jinsi gani ambavyo Mama Dangote aliweza kuwajibu watu. Yeye Mama Dangote tulimfuata tukamuuliza kwamba je, unasemaje kuhusiana na hizi skendo ambazo zinasemekana kwamba yule mtoto ana nywele za kishombeshombe, rangi ya Kihindi, sijui sura ya Kiarabu? Akasema bwana, hayo maneno hata mimi nasikia, na vile watu wanavyomwona huyu mtoto hata sisi pia tunamuona vile vile. Kwa kama wenyewe wameweza kumuona kwamba mtoto ana nywele za kishombeshombe, sijui sura ya Kiarabu, basi hata sisi tunamuona vile vile, lakini tusubirie siku 40, hapo ndo kila kitu kitakuwa wazi, kwa sababu anasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Sasa tusubiri, huenda siku ya 40 ndo kila kitu kitakuwa wazi. Lakini design kama huyu mtoto asivyo anaonekana ni surprise ya hatari, sababu Bado Watanzania wanatamani kumuona sura, lakini chance hiyo hawajapewa. At the same time Watanzania wanatamani kumjua sana jina la mtoto, lakini design kama hiyo chance bado hawajapewa, bado anaahidiwa kwamba ni surprise, wasubirie siku ya 40 ya mtoto. Nadhani siku hiyo watu wengi sana wataweza kuongea na vitu vingi sana vitakuwa wazi, sababu watu wengi wanamsubiria yule mtoto kwa hamu sana. Hebu shusha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekudondoshea kama mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online. Lakini pia kwa wewe ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button na neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea bwana, ili ujihakikishie kwa mtu wa kwanza kabisa kupata zile update zote ambazo si kila siku tunakuwa tunaruka nazo as 2gether Online. Bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.